Mimi nataka niwaeleze wale watu wa kisirani na hasira mingi, wale watu wa ukabila, tutawaonyesha fujo na hawawezi kupata nafasi ya kutuletea ukabila ama kutuletea migawanyiko ama kuendesha chuki ama kutuletea kisirani katika taifa letu la Kenya. Mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, mimi nimesema wale watu wote wa ukabila na wale wa chuki na wale wa fitina na wale wa hasira na wale wa kisirani, tutawafukuza Kenya hii. Hii Kenya tutaiunganisha. Kenya iwe ya Wakenya wote. Niunganishe Wakenya kutoka mirengo yote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote za Kenya, katika mpango ya broad based, ndio Wakenya wote washirikiane. Mimi nauliza watu wa Makadara, mnakubaliana na mimi tuunganishe Kenya? Mimi na Baba Agwambo tuunganishe Kenya? Wangapi wanasema mnataka Kenya iliyoungana? Jameni, nione kwa mkono. Zamani Nairobi ilijulikana ni kule Muthaiga, kule Lavington, kule Kileleshwa, mahali ya Eastlands, hii Makadara, kule Embakasi, kule Makongeni ilisahaulika. Na mimi nimesema safari hii vile tutabadilisha Nairobi, tutaanza na hapa Eastlands. Tupange watu wa Eastlands waishi kwa manyumba sawa sawa, na tupange vijana wa hapa wapate ajira, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Vijana wa Nairobi, mko tayari ama mko tayari? Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Nimesema hii Nairobi lazima tuibadilishe. Na sababu hiyo, mnajua tarehe 1 mwezi ujao, imebaki wiki moja, tunaajiri vijana 30,000 wapya watakaofanya kazi Climate Works. Na mimi namwambia huyu Aladwa aungane na MCAs wanitafutie vijana hapa, ni wapange na ajira waweze kujisimamia na tuwasaidie kubadilisha Nairobi. Vijana hoye! Vijana hoye! Muko tayari au muko tayari? Muko tayari? Huyu MCA wenu ameniambia na huyu Aladwa kwamba hii kiwanja yenu munataka mimi niwawekee turf na niwawekee yale mambo mengine. Mimi nawauliza, ni nyinyi mmewatuma ama ni kunipanga wananipanga hawa? Nyinyi ndio mliwatuma? Kwa hivyo nitengeneze hii kiwanja? Basi mimi nitawatengenezea hii kiwanja, nitatafuta milioni 50 nitengeneze hii kiwanja ya hapa kwenu Makongeni.